Yes, tazama kikosi cha Yanga kikiwa kinaingia katika uwanja wa mazoezi kwa mara ya kwanza kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club tarehe 8 Machi. Ni derby day, of course itakuwa ni derby day kama ambavyo unaona hapa wachezaji Chada Kizaka Boka Mede Mede akiwa na Mudathiri haya basi Bakari Nando Mnyeto yupo hapa pia, Djigui Diarra, Max Nzengeli pia hapana shaka Khalid Aucho na wachezaji wengine wengi, Jonathan Ikangalombo wapo hapa katika dimba hili la Mwanza, hawajaondoka bado. Na kwa nini hawajaondoka? Ni kwa sababu timu inahitaji kufanya training hapa kabla ya kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam, na training ambayo wanataka kuifanya hapa ni ya kuweza kuhakikisha wanajiandaa na mchezo ujao dhidi ya Simba. Mechi ngumu, mechi ngumu, mechi ngumu kwelikweli, yani ni mechi ya kukata na shoka. Ni mechi ambayo si tu ndani ya dakika 90, ni mechi ambayo ni zaidi ya dakika 90. Wachezaji kama ambavyo unaona hapo, huyo ni Jonathan Ikangalombo akiwa na kule yupo mchezaji nani yule tunamuona pale ni mchezaji ambaye Stephen Aziz Ki Magician. Afana Saka yuko Prince Mpumelelo Dube ni the goal scoring master, lakini pia yupo Dennis Richard Nkane ndani ya kikosi cha Young Africans. Huyu ni Hamid Melody, ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Hapana shaka kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu sana, na kwa namna mambo ambavyo yanaenda unaona kabisa Yanga inahitaji fantastic preparation towards the derby match against Simba Sports Club. Because of course ni timu, tukizungumzia Simba there is no doubt Simba ni timu ambayo imeimarika sana, yani ni timu ambayo imeimarika kwa kiasi kikubwa sana, si wanyonge tena, si wanyonge hata kidogo. Ni timu ambayo inaweza kukuadhibu, inaweza kukuchakaza wakati wowote na saa yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia wanapaswa kukizingatia, ni kitu ambacho pia wanapaswa kukifanya kwa of course hiyo maridadi na uelewa wa hali ya juu sana, kwamba Young Africans na Simba ni timu ambazo zenye uwezo mkubwa takriban unaofanana sasa hivi. Kwa hiyo heshima.